Katika wasaili ya pili ya kuitengeneza jamii yetu anasema atawadudi, kupendana Waislamu. Kupendana Waislamu. Jamani, tunapendana sisi. Labda inawezekana tukawa tunapendana kwa sababu tuko msikiti mmoja, na inawezekana pengine ndani ya huu msikiti mmoja pia kuna watu hawapendani. Atawadudi, kupendana. Watu hawapendani kama Waislamu, tunapendana katika asabia. Madhali tuko asabia moja ndo tunapendana, tuko dhehebu moja ndo tunapendana, tuko timu moja ndo tunapendana, tuko chama kimoja ndo tunapendana. Sikupendana kwa ajili ya dini, sikupendana kwa ajili ya Allah, ni kupendana kwa ajili ya mambo yetu tuliyokuwa nayo, ndo mapenzi yetu. Ukitaka kujua kwamba hatupendani, kile tulichotakiwa tukifanye ili tupendane hatukifanyi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza akasema, la yadkhulul janna, la tadkhulul janna hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu. Sawa, ndio sahihi eh? Hamuingii janna mpaka muwe waumini, na hamwezi kuwa waumini mpaka mpendane. Sio mnapendana kwa sababu mko dhehebu moja, mnapendana kwa sababu mko timu moja, mnapendana kwa sababu mko kichama kimoja. Waumini. Ukiambia waumini maana yake unampenda muumini popote alipo, na ukiambia kumpenda muumini maana yake umchukie na kafiri popote alipo. Ndo mapenzi yanatimia. Hii ndo alwala walbara, mapenzi na kujitenga, kujitenga na watu waovu makafiri na kujitahidi kuwapenda waliokuwa Waislamu. Sisi Waislamu kwa Waislamu tunachukiana kwa sababu ya madhahebu tu, hilo tu tunachukiana. Kisha Rasulullah akasema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hamtaki nkujulisheni kitu ambacho mkikifanya mtapendana, kwa sababu hamuingii jana mpaka mpendane. Akaambiwa twataka ya Rasulullah. Akasema afshu salamu bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Afshu salamu, sio afshu samu, afshu saa, afshu salamu bainakum, toleaneni salamu kati yenu. Muambiane vipi? Assalamu alaikum. Sisi hatutoleani salamu, sisi tunaangamizana. Hii salamu tutoleanayo hii yatosha kutuharibia maisha, yatosha kutuvurugia jamii, yatosha kutuangamiza, yatosha. Kila mmoja kana na mwenzake anasema saa alaikum, Sheikh, saa alaikum. Mpaka sisi mu msikiti ndo salimiana hivyo hivyo, saa alaikum, salamu alaikum Sheikh. Sisi maana twaona uzito mtu kusema assalamu alaikum, twaona uzito, ulimi mzito. Kwa hiyo unamwambia mwenzako salamu alaikum, afe aharibikiwe na mambo yake, halafu nakuja kulalamika maisha magumu, mambo ni magumu. Saa alaikum, saa maana yake kifo, kiyama, ufe, Allah akujalie ufe. Sasa haya akikukuta matano sita kwa siku utapona? Sote twasalimiana hivyo, hakuna ustadhi wala nani wala nani, ndio tunavyosalimiana. Sale ale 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 ale, akusalimia hapo huyo. Sasa tuwe tunafundishana. Mtu akikusalimia kama hivi, Mwambie usiseme hivyo, sema assalamu alaikum. Sikokuwa hajui hivyo, basi tu shetani tu alimradi ahakikishe ametukamata japo sehemu moja, hata kikutuacha katika kila kona, jamii yetu itatengenea. Yeye hataki hilo. Hebu kila mmoja mwambie mwenziwe assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wewe mbona unamwambia assalamu alaikum? Umemwambia assalamu alaikum, ulimi unakuwa mzito shehe, haunyanyuki fo. Assalamu alaikum. Hivyo tu. Sasa nani atatutengenezea maisha? Salamu jamani inatosha kututengenezea kila kitu. Salamu, salamu inatosha. Hatujaenda kwenye swala, salamu peke yake inatosha kututengenezea kila kitu. Assalamu, amani iwe juu yako. Assalamu, uwe na amani ya dini yako, uwe na amani ya dunia yako, uwe na amani ya familia yako, uwe na amani ya maisha yako, uwe na amani ya biashara zako. Assalamu ndiyo maana yake. Tunaelewana? Hizi ni salamu za Kiyahudi tunazosalimiana sisi leo, na Mayahudi wametengenezea makusudi mazingira haya tusalimiane hivyo, maana kila mmoja ana haraka, hana muda wa kukaa kamwambia mwenzake assalamu alaikum, hana muda. Basi mapenzi hayapo, au sio? Walikuwa wanamsalimia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salamu alaikum ya Rasulullah, salamu alaikum ya Rasulullah. Mtume alikuwa akiwaitikia, anawaitikia wa alaikum, hawaimbii wa alaikum salam. Sasa wewe Muislamu mwenzako usimuitikie hivyo, mwite, mwambie, usiseme salamu alaikum, mwambie sema assalamu alaikum, arudie, sema assalamu alaikum wa alaikum salam. Wewe akikwambia salamu alaikum usimwambie wa alaikum, usimwambie hivi. Muislamu mwenzako yule mfundishe, mkumbushe kama sahau. Mtume alikuwa anawaitikia Mayahudi wa alaikum, mpaka siku moja amekaa na mama Aisha radhiallahu anha, wakapita wakamsalimia salamu hiyo, akawaambia wa alaikumus saa abnaul qiradata wal khanaziri, washenzi nyie, na nyie hivyo hivyo, kiama kikujieni, watoto wa kima na nguruwe nyie, mmeona wapi salamu hii nyie? Mtume akamwambia Aisha, yote ya nini hayo? Si nishawaambia wa alaikum. Mbia hawana adabu, kila siku hiyo saaleku saaleku ndo nini? Tunaelewana? Haya, wasaili moja kwenye kipengele kimoja twafeli. Hebu tuangalie nini machoni jamani, tuangalie nini machoni? Mwambie mwenzako wewe unasalimia vipi? Twasalimiana hivyo sale. Hapa hapa tukitoka tu pale nje tutarudia hilo hilo sale. Shetani hawezi kutuacha shekh. Tunaelewana? Haya ni mapambano, tupambane. Tupambane kwenye utaratibu wa kuitengeneza jamii na nafsi zetu, tuache makelele ya ovyo ya kugombana. Hati mtu utagombania usharifu. Ni sharifu mie, muongo, si sharifu mie, ni sharifu, si sharifu. Akili hizi jamani, hatima shekhe, mashehe wakubwa wagombania nini? Usharifu. Usidai bure, si sharifu chochote, watapeli watu tu. Sharifu gani we? Muongo, mie ni sharifu. La ilaha illa. Haya, we sharifu, ikiwa we usharifu, haya kwa usharifu wako huo ushapata certificate ya kwenda janna, unayo? Na wewe unaomzuia mwenzako kwamba si sharifu, unajua siri yake yeye na Allah. Hivi vitu jamani ndio vya kupiga kelele na kupoteza muda, jamii inaungua, inaangamia. Ndugu zetu Palestina wanadhalilishwa, wanapigwa, wanakuliwa na kuangamizwa. Nyie mnagombana sharifu si sharifu, sharifu si sharifu, ni sharifu si sharifu, ni sharifu si sharifu. Yani yale mambo ya watoto ndio tunayosikia watu wazima, mashehe tena mastaa wenyewe wanavyojiita, sharifu si sharifu. Maana mpaka mashehe kuna mastaa eh?
Mastaa wa Tanzania sijui ndio wapi sijui. Twagombania usharifu. Jamii inaungua, jamii inaangamia, haitaki, haina mtu wa kuishika mkono. Atawadudi, kupendana. Ili tupendane, tuondoe asabia. Asabia ni kuwatenga watu wengine kwa kuwa hawako kwenye dhehebu lako. Hii ndio asabia. Na ukawakubali walio kwenye dhehebu lako, hata kama watasema kilichokuwa sio sawa, wewe unakubali tu. Hii ndio asabia. Ikitawala asabia, mapenzi yataondoka, chuki zitatawala. Ikiondoka asabia, mapenzi yatarudi. Tutasalimiana vizuri, tutaishi vizuri, tutasaidiana. Tubadilikeni jamani, uwezo wa kubadilika upo. Sawa? Tukiwa na tawadudi tukapendana, basi tutapata kitu chingine. Anasema nini? Watarahumi, tutahurumiana. Sasa utamhurumia ndugu yako. Kwa kuwa utamhurumia, basi hutamdhalilisha, hutamdhulumu, hutampiga, hutamtesa, hutamuua. Wala ukimwona anataka kudhulumiwa, hutasaidia adhulumiwe, utamsaidia yeye asidhulumiwe. Ikiondoka tawadudi na tarahumi itaondoka. Kwa hiyo ndugu yako Muislamu mwenzio hutaona shida kwenda kituoni ukaenda ukamtilia fitina. Maana magaidi wale ati mugombana kwa sababu wewe wanyanyua mikono mpaka hapa, yeye anyanyua mpaka hapa. Wenda sema kituoni gaidi yule, kamkamateni. Sababu ni hiyo. Hiyo ndo sababu. Itaondoka tarahumi, hatutahurumiana. Sasa tujitazame sisi tukoje Waislamu wa sasa hivi. Tunaelewana? Kila mtu akimuona mwenzake anapata shida, ndio wanachekelea, na bado tahama mjini hapa. Watu wameandika sasa kwenye magari yao, mjini hafukuzwi mtu, maana anawakejeli jirani zake waliokuwa hawana kitu. Mtasema sana. Mtasema sana, bado hamjasema, gari imeandikwa. Majina tele, si tunashuhudia eh? Hatuna ile huruma kwamba labda umemwona mwenzako anakuja anapata shida ukamsaidia. Halafu tunakuja kwenye swala ya jamaa. Tunakuja kufanya nini? Malengo ya swala ya jamaa ni kutengeneza jamii vile vile ikae sawa, jamii iwe na amani. Hebu tutazamane tulivyokaa humu msikitini. Jamii inatakiwa kuwa kama hivi. Hapa mtu akitaka nyanyuka, akinyanyuka anatafuta pahali pa kupita, ataangalia nipite wapi, nisimkere mwenzangu. Fulani anaswali, nisije nikamkatia mbele. Akimkwaa mwenzake anamkamata bega kwanza, anamplease. Ndo jamii inatengenea. Kwa hiyo tunapokuja msikiti tunaonana, mtu anamwangalia mwenzake huyu, hapana, kwa nguo hii alovaa, hii nguo ndio kuja nayo msikitini, hapana, huyu itakuwa hana kitu, nimsaidie, mimi nina kanzu 7 kule kwangu. Anatoa moja anampa. Hii unaonekana kwa leo huyu hajapata chakula huyu. Ndiyo malengo ya sala ya jamaa. Hakuna kitu Allah amekileta katika ibada na mambo yote ila ni kuitengeneza jamii ikae sawa, iwe na amani, watu wanufaike. Tunaelewana ndugu zangu? Takuwa tayari kubadilika insha Allah, au sio?
Inshallah.
Isiwe ile ya juu, lakini iwe inshallah ya kweli. Tunamwekea Allah ahadi na tunakwenda kufanya kwa vitendo. Tunakuja msikitini tunafanya nini? Mtu yuko msikitini kaja kusali huyo, ile kuguswa mguu na mwenziwe hataki, anarudisha hivi, msiniguse. Swali kwako wewe, umekuja msikitini kuswali jamaa. Swala ya jamaa ina masharti. Miongoni mwa masharti ya swala ya jamaa, lazima watu wagusane miguu yao. We hutaki, kile ukimpelekea mguu anaurudisha, kile ukimpelekea mguu msukume nje, mwambie kasali kule nje peke yako, hata kugusa mtu, hataki mtu kuguswa. Jamii haiwezi kutengenea kwa mtindo huo, ndugu zangu.
Kwa hiyo tuhurumiane, muonee huruma ndugu yako, uwaonee huruma wakubwa, uwaonee huruma wadogo. Asema Rasulullah, man la yarhamu la yurhamu, asiyekuwa na huruma ya kuwahurumia wengine naye hatahurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, wataatufihim, ndio wataatufihim, na kufanyiana upole, baina afradihi, kati ya mtu mmoja mmoja. Watu wanafanyiana upole, na kwenye upole ndio inapatikana insaf. Insaf, usafi wa nafsi, wa kumwekea mwenzio nafsi safi. Huna undani naye, hucheki hapa ndani una fundo, hapana, unacheka kwenye moyo na kwenye ulimi wako. Insafu, kasafi kabisa nafsi yako kwake. Kama mko kwenye biashara, uko safi kabisa. Kama mko msikitini, uko safi kabisa. Nafsi iko safi, inacheka dhidi ya ndugu yako. Sisi tunakutana hata kutabasamu hatutabasamu. Atabassumu inda wajhi akhika sadaqa, kutabasamu mbele ya uso wa ndugu yako ni sadaka. Unafikiri ni kitu kidogo? Ni dawa. Sadaka ile ni dawa. Unapotabasamu unatoa wasiwasi ndani ya moyo wa ndugu yako, unausafisha moyo wake, unautia dawa moyo wake, aweze kujua kwamba ndugu yangu huyu ananipenda na hana fundo na mimi. Lakini unakutana ndita tu, au sio? Hamna kutabasamu, lazima atapata mashaka, huyu mbona kama kanichukia hivi, huyu mbona kama kanifanya hivi, huyu mbona kama hainipendi hivi. Basi yale yataenda mawazo, unamsababishia matatizo. Wengi tunaumwa kwa sababu tumekosa hii misingi ya kuishi, na tutamaliza matibabu hatuponi kwa sababu tumekosa misingi ya maisha. Hatujui sisi tunavyoona kwamba watu wanaweza kuishi maisha yao wanavyoona wenyewe na wanavyotaka wenyewe. Hichi kitu hakuna katika Uislamu. Kila kitu kimefundishwa katika Uislamu, lazima twende tukakifanyie kazi, ndio utaratibu. Sawa? Fa innal islam daa ilaiha, Uislamu umewaita watu wakayafanya hayo. Sawa? Waqad shabbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amefananisha Mtume sallallahu alayhi wasallama hali almu'minina, hali za waumini, fi tarahumi, katika kuhurumiana kwao, bimathalin adhimi, kwa mfano mkubwa. Ameweka mfano. Faqad jaa fil hadithi, imekuja katika hadithi anasema mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawadihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kufanyiana upole, kamathalil jasadil wahidi, kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili hichi kimoja hichi, idha shtaka minhu udhu, kwenye kiungo hiki kikipata mashaka kiungo kimoja kwenye mwili, kikipata mashaka kiungo kimoja, tadaa lahu sairil jasadi, basi chote kiungo kizima kilichobakia kitaendelea kukaa na maumivu na kitaendelea kupata shida, bisahari, kwa kukesha, walhumma, na kupata homa, nacho kitakuwa kinaumwa. Kidole kinaumwa cha gumba cha mguu, lakini jicho halilali. Nasema jana sijapata usingizi. Haya, kwa nini? Kidole kinaniuma. Sasa kidole kinauma, kwani jicho halilali? Kwa nini? Kwa sababu jicho linaumia, maana kidole kinaumwa. Jicho limeshindwa kupata usingizi, jicho limeshindikana kufumba kwa sababu kidole kinaumwa. Jicho linaonea huruma kidole, kama kidole, kama jicho, shikio, kila kiungo kikaachia kidole peke yake, kidole hichi kitakatika kwa maumivu. Lakini kila kiungo kinasaidia kidogo, kinasaidia kidogo, kinasaidia kidogo, mpaka kidole kile kinapona.
Twatakiwa kuishi hivyo. Mwenzetu anapopata shida tumsaidie katika kila shida mpaka shida ile ifanye nini? Iondoke. Tunaelewana? Na haya wakati mwingine yanatokea kwa lazima, unalazimishwa eh? Wengine huwa wanawatokezea wale ambao kidogo labda tuseme sijui vipi, hata sielewi hapo, wale ambao sijui nasema, halafu nyie mtasema, nyie mtatoa fatwa. Kuna watu ambapo mkewe labda anataka kujifungua, sawa, basi ataumwa huyo, ataumwa huyo, dawa zote zitaisha, hakuna kupona mpaka mkewe akishajifungua naye amepona. Haujawahi kutokea? Ikiwa haijawahi kukutokea hiyo, maana yake wewe hizi sifa huna, humpendi mkeo, humhurumii mkeo na huna upole. Wewe ni kwasu kwasu tu, upo tu, gumegume. Lakini kama umume wa kweli na unasimamia majukumu yako yanavyopasa, hili lazima litakutokea japo kwa mtoto mmoja, kwa sababu hawa watoto wanatofautiana maumivu. Wengine wanakuja na maumivu makali zaidi, wengine wanakuwa madogo kidogo. Kwa hiyo yale makali zaidi, wakati mwingine Allah akamwambia, hebu na wewe pata kidogo. Unaelewana eh? Nani shai kumtokezea? Amna. La ilaha illa. Mimi imenitokezea, inakuwa inanitokezea tokezea, lakini nakuwa sijajua. Mara hii ndo nilijua. Mara hii nilijua, mara hii. Mtoto wangu mara hii nilikaa nikaona jino linaniuma. Jino linaniuma, jino linauma. Dawa ya kwanza ebo, dawa ya pili ebo, dawa ya tatu ebo, ya nne, ya tano, ya sita, nikachanganya zote. Overdose, jino limeshindikana kupona. Sema sije kung'oa jino ndo naenda kung'oa mara hii. Nikamgeukia jamaa yangu kamuuliza, au wewe wataka zao, wanihangaisha? Akanambia naumwa lakini uchungu wa mbali. Nikamwambia twende hospitali. Tukaenda hospitali. Bafika nikamwacha pale. Narudi nyumbani kuja kuchukua baadhi ya vifaa, natoka tu pale nje, jino likaacha. Nikamwambia mwenzangu, kashazaa jamaa yangu. Akaniuliza umepigiwa simu? Nikamwambia sijapigiwa simu, najua tu. Kama tayari. Bafika kule anamuuliza vipi? Anambia tayari. Nafahamia eh? Tayari, tayari bwana. Tasijaumwa kabisa. Nimefika mmekaa tu tayari. Umeelewana? Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapeleka haya. Na kama wetu kweli umewafanyia insafu ya kweli, ikiwa wewe ni imamu, ikiwa wewe ni kiongozi, ikiwa wewe ni baba, umewakalia kwa insafu, nafsi safi wale unaowaongoza, haya lazima yatakutokezea. Lazima yatakutokezea. Tusafisheni nafsi. Nafsi zetu ni chafu sana. Sana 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 sana. Tunaelewana mashehe? Kwa hiyo nasema basi kiungo chote hakilali. Sawa. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, arrahimuna, wenye kurehemu watu, kuwaonea watu huruma, yarhamhumullahu ta'ala, Allah anawarehemu na wao, Allah anawahurumia na wao. Watakahurumiwa na Allah, wahurumie wengine na wewe wahurumie wengine, uwaone kwamba ni watu, uwasaidie kwa mujibu wa uwezo uliokuwa nao, kama ni nguvu, kama ni elimu, kama ni pesa, chochote kile. Akasema tena, irhamu man fil ardhi, waoneni huruma walioko katika ardhi, waoneni huruma. Yarhamukum man fis sama, atakuoneni huruma aliye mbinguni. Yarhamukum man fis sama, atakuoneeni huruma aliye mbinguni. Sitasema hivyo hivyo, aliye mbinguni. Tunaelewana eh? Mbingu ipi? Ajua yeye. Tunaelewana? Kakaaje? Ajua yeye. Sisi tunasema kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatutoi taawili yoyote, maana hatunayo. Kwa hiyo wale waliosoma sana wenye taawili, wao watatoa nini? Taawili. Kisha tutakutana mbele ya Allah aliyetoa taawili na aliyekuwa imemshinda taawili, Allah atasawazisha yeye. Hakuna haja ya makelele, mshaisha muda wa makelele haupo tena. Tuna muda wa kuisaidia jamii, inatakiwa iongozwe jamii iende vizuri kama ambavyo inatakiwa kwenda. Wa fi hadithin akhar, wala yarhamu Allahu man la yarhamu nnasa, Allah hatamuonea huruma yule ambaye hawaonei huruma watu. Tunaelewana eh? Allah hamuonei huruma yule ambaye hawaonei huruma wenzake. Kama unahitaji huruma za Allah, hebu waonee huruma wenzio. Sawa? Na hii ni biashara nzuri ndugu zangu, sana sana sana. Tufanyeni biashara na Allah. Sawa? Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Tufanye biashara na Allah. Katika hadithi nyingine asema Rasulullah, muhimu sana sana, hizi hadithi muhimu sana ndugu zangu, zichukue ukazifanyie kazi. Na nyingine hakuiweka shekhe hapa, ni muhimu sana. Asema Rasulullah, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah ataendelea kubakia juu ya jambo la kumsaidia mja madhali huyo mja yeye awasaidia wenziwe. Biashara nzuri sana, safi kabisa. Biashara hii imekuja kumaliza shida zote za maisha yako. Fanya kwa yakini, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijab, muombe Allah, kana Allah ukiwa na yakini na yale unayoyafanya yatakuwa kama alivyosema yeye. Ikiwa Allah atakusaidia tena, unataka nini? Hapa watu wakitishwa na Amerika tu, hatukusaidii, anatia mkia ndani, na basi nataka msaada Amerika. Allah je akikusaidia yeye? Allah je akikukatia yeye misaada? Kwa hiyo biashara ni nzuri kabisa, we saidia wenzako, kisha subiri msaada wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tukiambiwa tu habari ya kusaidia, tunaona ni pesa. Kusaidia si lazima pesa. Kusaidia ni kile ulichokuwa nacho. Una elimu, saidia. Una nguvu, saidia. Una akili, saidia. Una ujuzi wowote ule, saidia. Una pesa, saidia. Saidia mwingine, kisha msubiri Allah kusaidia wewe. Ya Rabbi, mimi nishamsaidia huyu, nami nataka msaada wako sasa, lazima unisaidie. Allah atakusaidia. Haya ndo maisha ya kuishi ndugu zangu. Tukiishi maisha haya, mafanikio tutapata tu, wala hatutalalamika. Wenzetu masahaba radhiallahu an na wengine salafu salih waliishi maisha haya, basi walifanikiwa katika kila kitu. Kila walichokifanya kilienda sawa. Tena mazingira yao yalikuwa magumu sana kuliko ya kwetu sisi, lakini waliishi maisha mazuri. Sisi leo tuna kila facilities, full facilities, nyenzo zimekamilika za kutengeneza maisha, lakini angalia maisha yetu. Tunachokifanya sisi ni kulaumu dola. Dola we, dola we, dola we, dola we. Unalaumu dola we mwema, sisi wenyewe siwo. Haya tuliyozungumza hapa, kama tumo tunayasimamia, Ni watu kidogo sana, wengi wetu hatuna, wengine hata hayazungumzwi, watu hawana habari naye. Tufanyeni mabadiliko, takuwa tayari inshallah. Mimi nahisi tuache hapo, manake hapo wa firaghi alqalbi min maani rahma alamatun ala shakwati alinsan. Hapo tukitoka hapo ni hatari hapo, hakuna kituo, tutasimama polisi. Kwa hiyo tuache hapo, tuweke alama inshallah. Kuna mtu hajafahamu?